Mimi naitwa Hilda Nkabe, ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii inalojulikana kama LUKIZA Autism Foundation, lakini pia napenda kujulikana kama Mama Lukiza. Leo tarehe 21 tuko hapa katika shule ya msingi Mwenge kwa ajili ya kuendelea kutekeleza mradi wetu wa ustawi kwa kila mtoto, viashiria vya usonji. Tuko hapa katika shule ya msingi Mwenge, lakini tunawafundisha walimu wa kutoka shule mbalimbali katika kata ya Kijitonyama, walimu wa shule za awali, lakini pia na caregivers, walezi wa vituo vya kulelea watoto, yani daycares. Sasa mradi wa LUKIZA Autism Foundation ni mradi wetu wa miaka 5 na tumeanza rasmi tangu mwanzo wa mwaka huu, lakini ilikuwa ni katika kufanya ile uandalizi. Sasa hivi siku ya leo tunatekeleza tuko kwenye session ya pili ya walimu. Kwa hiyo baada ya siku ya leo tumefundisha walimu takriban 50 kutoka katika hii kata ya Kijitonyama na shule takriban 10 hivi. Na tunachofundisha hawa walimu, tunafundisha kuhusu dalili za usonji, dalili za awali za usonji. Na lengo likiwa kwamba hawa walimu ambao wako kwenye mazingira ya kuwaona hawa watoto kila siku na mazingira ya kiufundishaji, kielimu, wako katika nafasi nzuri zaidi ya kuwatambua hawa watoto mapema zaidi kuliko majumbani, kwa sababu tunaona wazazi wengi aidha kwa kutokujua zile dalili au kwa kuwa kutokukubali hali, wengine huwa kama vile hawazioni zile dalili kirahisi, tofauti na mwalimu. Na mwalimu akishazitambua zile dalili kwa yule mtoto, akimwona mtoto anaonyesha zile dalili, tunakubali kwamba hawa walimu sio wataalamu wa afya na kazi yao sio kutoa utambuzi rasmi, yani diagnosis. Kwa hiyo wao watakaa na yule mzazi, wataongea na yule mzazi na kusema kwamba tunaona huyu mtoto au tunadhani anaonyesha changamoto za ukuaji, kwa hiyo tunaomba umpeleke hospitali au katika kituo chochote cha afya. Sasa kule yule mtoto ndo atafanyiwa assessment, atapata utambuzi rasmi na kujulikana kama ana usonji, au pia inaweza ikawa ana usonji na changamoto nyingine ya ukuaji, au ana changamoto nyingine ya ukuaji kabisa ambayo sio usonji. Lakini sisi lengo letu linakuwa limekamilika kwamba yule mtoto haijalishi ana changamoto gani, lakini ametambulika, atapata utambuzi rasmi, atapata nini hizi huduma za utengamao kwa wakati, na kwa hiyo unakuwa unamweka mtoto katika mazingira mazuri ya kuweza kustawi. Lakini pia tumeshapata feedback kwa walimu, sio kwamba ndio mtoto mpya, lakini mtoto aliyekuwepo pale pale shuleni ndio sasa hivi wanakuja wanasema, aisee, mimi shuleni kwangu kuna watoto wawili au watatu wana changamoto za ukuaji. Wengine tayari walikuwa wanajulikana, lakini wengine unakuta ni wapya. Lakini hata ile kujua tu sasa wakaweka jina kwamba inawezekana hii ni ikawa hii, inamweka mtoto, kwa sababu kuna watoto wengi wanafukuzwa mashuleni, wanakataliwa mashuleni kwa sababu walimu wanaona wana disrupt lile darasa. Yani kwa sababu watoto wetu wenye usonji huwa wana changamoto za kitabia. Lakini sasa hivi ina maana walimu wako kwenye nafasi nzuri ya kujua wadeal naye vipi yule mtoto ili naye aweze kupata elimu, aweze kuelimika kwa uwezo wake huo huo. Ehe, na inawezekana tusiwe na shule za kutosha za kuweza, labda shule maalum za kuweza kuwachukua watoto wote wenye uhitaji maalum. Kwa hiyo watoto wengine inabidi wawe kwenye hizi shule za watoto wasio na changamoto yoyote. Kwa mfano sisi kwa mwaka 2025-26 ambao ndio mwaka wetu wa kwanza, tumejiwekea viwango, malengo kwamba tunataka tuwe tumefundisha shule 100, takriban 100, ambapo ni wastani wa walimu kama 2500. Ehe. Kwa hiyo sasa tukienda na takwimu za kidunia ambazo zinasema katika kila watoto 100 mtoto mmoja anawezekana akawa yuko hatarini kupata usonji. Kwa hiyo tukienda na takwimu hizo katika hizo shule ambazo zinakava takriban watoto 2500, tunategemea yani tuna hope isiwe hivyo, lakini kutokana na hizi takwimu inawezekana watoto takriban 25 wakawa identify kwamba wanaonyesha dalili za changamoto za ukuaji, lakini bado inabidi waende kwenye vituo vya afya ili ijulikane rasmi sasa ni usonji, ni usonji peke yake au ni usonji na kitu kingine. Kwa hiyo hicho ndo kitakuwa kipimo chetu. Tunavyoenda tunafundisha, tunaweka data zile shule tulizofundisha, walimu tuliowafundisha, watoto, namba za watoto watakao kuwa wamepatikana kule. Lakini sasa kitu kizuri kuhusiana na mradi wetu huu sio tu swala la kumuongezea uwezo au hii elimu yule mwalimu, ni swala la kwamba hivi yule mwalimu akishapata ile elimu inanufaisha vipi, inanufaisha vipi Elimu hapa Tanzania, lakini inanufaisha vipi nchi, watoto na jamii kwa ujumla, sawa eh? Yule mwalimu akipata ile elimu hata ikitokea anahama shule, anahama nayo, sawa. Kwa hiyo atakapoenda tena kwingine kufanya kazi kama mwalimu, ina maana ataitumia ile elimu vile vile. Kwa hiyo unaona huu mradi wetu pia ni endelevu kwa maana hiyo. Dalili kubwa tunaweza tukasema zinaweza zikawa, au changamoto kubwa ni tatu au nne. Kuna changamoto za kitabia, tunaweza tukasema hivyo. Watoto wetu au watoto wenye usonji, especially kwa huo umri ambao sisi ndo target yetu, watoto kuanzia miaka 2 mpaka 5, wanakuwa na tabia za kujirudia rudia. Mtoto yani kuna kitu anapenda kufanya hicho hicho muda mwingi, yani kupitiliza. Watoto wote labda wanapenda kufanya hivyo, lakini hizi tabia tunazoziongelea zinakuwa zimepitiliza. Hamna tabia ya usonji tunayoiongelea hapa ambayo unaweza kusema watoto wengine hawana hiyo tabia. Waga wengine wanazo, lakini kwa kiasi ambacho tunaweza kusema cha kawaida. Hawa zinakuwa sasa imepitiliza. Lakini kuacha tabia za kujirudia rudia, pia kuna changamoto za kitabia, kwa maana ya kwamba hasira za haraka, za karibu, kubwa, lakini pia labda vurugu la mara kwa mara. Lakini hiyo yote pia inaletwa kutokana na changamoto hiyo nyingine ya kushindwa kujieleza. Kushindwa kujieleza kwa maneno, kwa vitendo, kwa ishara. Hiyo inapelekea pia mtu kuwa na hasira. Sawa eh? Yani sio tu hasira, ni changamoto za kitabia kwa ujumla, kwamba unakuwa huna yale maneno, huna vitendo, huna ishara za kuelezea mahitaji yako. Lakini pia tunajua kuna changamoto za kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo unapomwona mtoto ambaye siku nyingi tuseme au siku zote yeye yuko peke yake. Maana kuna watoto tu wapole, wako nini na aibu, hawapendi kuchanganyika sana, lakini huyu utamuona kwamba hii sio ya upole wala sio ya aibu. Ehe, yani saa zote yuko peke yake. Na sio kwamba anapenda, ni kwa sababu tu ya ile changamoto iliyotokea kwenye mfumo wake wa fahamu inamsababishia iwe ngumu kwake kujichanganya na kuinteract na kucheza na watoto wenzake vizuri. Na hicho ndicho kilichopelekea hata sisi tufanye huu mradi mashuleni, kwa sababu hizi changamoto ninazozitaja hapa ni rahisi sana kuziona kama mtoto yuko na watoto wenzake. Inakuwa ni rahisi. Unajua majumbani unaweza kukuta ndo mtoto pekee huyo. Kwa hiyo na labda ndo mtoto wa kwanza. Kwa hiyo wazazi wanaweza kawa hawana pa kukompea, Sio rahisi, lakini mwalimu anaona kila siku kuna watoto 20, 30, 40 wanacheza. Huyu peke yake, kila siku peke yake, au anavocheza anapenda mpira tu. Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikamuonyesha mwalimu huyu mbona ana utofauti mkubwa. Ehe, naweza nikasema hivyo. Lakini pia kuna changamoto za hisia mwili, yani sensory. Mtoto ambaye hapendi makelele sana, unamwona mtoto labda makelele yakizidi, let's say mashuleni kuna ile labda kengele inapigwa, kama iko karibu naye labda umuone anaziba masikio, anafanya nini, au labda kuna mwanga mkali sana darasani, au watoto wengine unajua wakiwa wamefurahi labda ni break, makelele yale high pitched, wengine huwa hawapendi hivyo na vitu kama hivyo.
Jina naitwa Melania Ephraim Masue, ni afisa elimu kata ya Kijitonyama. Kwa tatizo la usonji tunaona linakuwa siku hadi siku, na sera ya elimu ya Tanzania sasa inataka watoto wote wapokelewe ndani ya shule bila kujali changamoto walizonazo kiakili au kimaumbile. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo sisi tuna advertise inclusive education kwa watoto wote, kwa maana ya kwamba tunapokea watoto wote shuleni bila kuwabagua, na watoto wengi wameonekana ndani ya shule kwamba wanaweza kujiadjust na mazingira pamoja na changamoto walizonazo za usonji. Nawapongeza sana na kuwashukuru kwa niaba ya serikali LUKIZA Autism Foundation kwa kuweza kutambua mahitaji tulionayo katika kipindi hiki kwa watoto wetu wa elimu ya awali na msingi na kuchagua kutuletea mafunzo haya. Haya mafunzo yatatusaidia hasa sisi walimu, kwa kuwa tumekuwa sio walimu wote ndani ya shule ambao wana mafunzo ya elimu maalum. Kwa hiyo hii itatujenga sisi sasa kutambua kwamba kuna watoto wenye elimu maalum wanahitaji kupewa, watoto wa mahitaji maalum ambao wanahitaji kupewa usaidizi wa karibu. Kwa hiyo walimu tunaweza sasa kukaa nao madarasani na kuwapa elimu na kwa kuangalia mahitaji wanayohitaji kwa wakati ule bila kuwabagua.
Mimi naitwa Edward Kija, ni daktari bingwa wa magonjwa ya mfumo wa fahamu, ubongo na uti wa mgongo kwa watoto. Natokea Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, na pia ni mwenyekiti wa taasisi ya LUKIZA Autism Foundation. Kwa kifupi, taasisi ya LUKIZA Autism Foundation imekuwa inafanya kazi nyingi katika kuelezea kuhusu tatizo la usonji, kuhamasisha ufahamu kuhusu tatizo la usonji na kupunguza unyanyapaa kuhusu tatizo la usonji. Taasisi hii pia imekuwa ikifanya kazi katika kuhakikisha watoto wenye tatizo la usonji wanagundulika mapema. Sasa katika kulikabili hilo, taasisi yetu ya LUKIZA Autism Foundation inatekeleza mradi kwa kushirikiana na serikali, mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji, ikiwa na lengo kubwa la kuhakikisha watoto ambao wanapata changamoto ya usonji wanagundulika mapema. Kwa nini tunataka watoto wenye usonji wagundulike mapema? Kwa sababu tafiti zinatuonyesha kwamba iwapo watoto wenye usonji wakigundulika mapema na wakianzishiwa mazoezi tiba mapema, hii inapelekea watoto hawa kuwa na uwezo mzuri zaidi wa kujifunza, na hii inawapelekea kuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa ndio maana tunatekeleza huu mradi. Leo tunafundisha walimu, kundi lingine la walimu. Walimu tunategemea tutafundisha walimu wapatao 20, na mwezi uliopita tulifundisha kundi lingine la walimu kama hawa. Sasa walimu hawa tunawafundisha viashiria vya awali vya usonji, ili waweze kumuona mtoto ambaye anaweza kuwa na usonji, ili waweze kumpatia kushauri wazazi waweze kumpeleka huyu mtoto kwenye kituo cha afya ambapo wataalamu wa afya wataweza kumfanyia uchunguzi huyu mtoto na kuweza kugundua kama huyu mtoto ana usonji ama ana changamoto nyingine ambayo inaweza ikawa inashabihiana na usonji. Sasa vitu ambavyo tunawafundisha, tunafahamu kutokana na uzoefu na tafiti nyingi ni kwamba watoto wenye usonji, dalili kubwa ambayo huwa wanakuwa nayo ya mwanzo ni mtoto kuchelewa kuongea. Na tunafahamu pia kupitia kwa tafiti ambazo zimeshafanyika, jamii yetu mtoto anapochelewa kuongea, huwa suluhu ya kwanza ya jamii au ya familia ni kumpeleka mtoto shuleni. Jamii ikiwa inaamini kwamba mtoto ambaye amechelewa kuongea akichanganyika na wenzie basi ataweza kuongea. Na hii kwa watoto wenye usonji imekuwa inawaletea changamoto, kwa sababu mtoto anaweza akakaa muda mrefu, wakati mwingine mpaka miaka 3, 4, wengine mpaka miaka 6 akiwa yuko shuleni na bado haongei, ndio baadaye anakuja kuletwa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo tunataka kuwafundisha walimu kwamba iwapo watamuona mtoto ambaye amechelewa kuongea akiwa na umri wa miaka 2 mpaka 3, basi waongee na mzazi, wamshauri huyu mzazi aweze kumpeleka mtoto kwenye kituo cha afya kwa ajili ya ugunduzi. Sasa vitu gani ambavyo tunawafundisha hawa walimu? Kwenye kuongea kumegawanyika, au tunasema kwa kitaalamu mawasiliano. Mawasiliano yamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Ya kwanza ni mawasiliano ya maneno, ambapo katika mawasiliano ya maneno kuna kile mtoto anachoelewa, kwamba mtoto anaambiwa, anaelewa na anatekeleza. Na cha pili ni kile mtoto ambacho anasema. Sasa hii ndio ambayo walimu wanafundishwa kwamba iwapo wako na mtoto darasani ambaye mosi akiitwa jina lake akiwa na miaka 2 au zaidi bado haonyeshi ishara yoyote ya kutambua kwamba hili jina ambalo mimi nimeitwa namaanisha mimi. Kutambua ikiwa na maana huyu mtoto akiitwa jina lake aidha hageuki kabisa wala kuonyesha ishara yoyote, au anaweza akageuka mara chache, labda ameitwa mara 10 lakini akageuka mara 1 au mara 2. Na akiambiwa kitu, labda ameambiwa afanye kitu fulani, aidha akae chini, atoke nje, afanye kitu fulani, aende akafunge mlango, haelewi. Kwa hiyo ni eneo la kwanza la nini mtoto anaelewa. Eneo la pili ni nini mtoto anaweza kusema. Sasa hapa mtoto akiwa na miaka 2 au zaidi tunategemea awe na maneno yasiyopungua 200 na aweze kuwa anaunganisha maneno mawili au zaidi. Kwa hiyo mtoto akiwa na umri huo wa kuanzia miaka 2 na kuendelea, ambaye hawezi kutamka neno lolote na bado hajaanza kuunganisha maneno, hii pia ni dalili ambayo tunasema ni kiashiria cha hatari, na huyu mtoto anatakiwa walimu waweze kuongea na wazazi, wawashauri wazazi wawapeleke hao watoto kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kufanyiwa ugunduzi. Kwa hiyo